Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, jina langu ni Mayasa Mariwata. Okay, basi leo napenda nikuletee habari ambayo imekuwa gumzo sana hapa jijini. Sijui niseme ni habari ya kusikitisha au ya kufurahisha. Wewe unaweza labda ukaamua uiweke kwenye kundi gani. Ishu nzima ni kuhusu msanii wa Singeli Mejakunta ambaye anafanya vizuri na kibao cha Mamu ambacho kimemtambulisha vizuri sana kwenye mziki wa Singeli. Mejakunta bwana, jana zilitoka taarifa kutoka kwa meneja wake kuwa msanii huyo amefariki baada ya kupata ajali ya gari akiwa anaelekea Tanga kwenye show ya mziki mnene inayoandaliwa na kituo cha EFM. Alipopata ajali hiyo alifikishwa hospitali, lakini hata hivyo meneja wake alitoa taarifa kwamba msanii anaendelea vizuri, lakini huku mashabiki wakijua kwamba msanii anaendelea vizuri baada ya kupata ajali, jana hiyo meneja huyo akaibuka na kuandika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kuwa msanii huyo amefariki, huku akiandika maneno ya kusikitisha kidogo. Kiukweli jambo hilo lilikuwa ni jambo la huzuni na la simanzi kubwa sana kwa mashabiki wa Singeli ambao wengi walibaki na taharuki na kutoa salamu mbalimbali za pole, wengi wakiandika rest in peace Meja, rest in peace Meja, rest in peace. Unaona? Lakini wakati hilo likiendelea, habari nyingine zikaibuka kuwa hiyo ilikuwa ni kiki ambayo imeandaliwa na management nzima ya Mejakunta, kwani msanii huyo yupo hai. No. Kutokana na taarifa hizo, kiukweli ni habari za kustusha sana. Inakuwaje mtu yupo hai alafu ajizushie kuwa amekufa? Basi bwana, wakati watu wakiwa kwenye taharuki na kumtaka meneja afunguke, kwa nini amethibitisha kuwa msanii wake amefariki ikiwa msanii yupo hai? Je, kuandaa kiki aina hiyo ni sawa? Meneja akajitokeza, Jimeka, ambaye ni meneja maarufu sana na mzoefu kwenye mziki wa Singeli kwa sababu ndo meneja ambaye alimtoa msanii kama Manfongo, Sholo Mwamba. Pia amewasupport wasanii wengi tu kwenye fani hiyo ya Singeli. Akaibuka tena leo hii na kupost kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akiomba radhi kwa mashabiki, ndugu, jamaa na marafiki wa msanii Meja kwa kusema kuwa amefariki wakati ukweli ni kwamba yupo hai. Lakini hata hivyo alimaliza kwa kusema, siwezi nikaweka wazi sababu za kusema kuwa msanii wangu amefariki kwa sasa. Naomba jambo hili nitalizungumzia baadaye. Kitu ambacho kimewakera mashabiki na kubaki njia panda, kushindwa kuelewa inakuwaje, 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 inakuwaje. Lakini usichoke kuendelea kusikiliza Sheko TV. Utaweza kujua mengi yaliyojiri kutokana na tukio hilo pamoja na mengine. Nikukumbushe tu usijisahau kusubscribe, kulike na comment Sheko TV.